Grupu lako la damu ni grupu gani?
Eh,
A. Kitu gani unakiona katika mwili wako tokea uanze kutumia dawa mpaka leo?
kitu?
Mwili wako unajisikiaje tokea uanze kutumia dawa?
Ah, nasikia uko vizuri tu, japo kwamba hapa ninasikia bado pana maumivu hapa, kuna tatizo.
Mm. Mm. Kwingine unajisikia uko vizuri.
Eh?
Kwingine unajisikia uko vizuri.
Eh, kwingine najisikia niko vizuri kwa kweli.
Ukisubiri kwanza. Ugonjwa ulipata mwaka gani?
Hili tatizo ni mwaka huu ndo nilivyoenda kupima, ilikuwa ni mwezi wa tatu.
Mm. Mm-hmm.
Nilikwenda kupima ikaonekana ndo na uvimbe, sehemu ya kibofu cha mkojo.
Mm. Mm. Mm.
Onekana ka uvimbe, ikabidi niende nikafanyaje, nikafanya operation.
Mm. Mm.
Wakakatoa kale, ndo akaenda kupima.
Mm. Mm-hmm. Hospitali gani ulifanyiwa upasuaji?
Walinitolea nani hii kwa TMJ.
TMJ ndio alifanyia upasuaji
Ehe. Alafu vipimo nikaenda pima Muhimbili.
Muhimbili. Hadi leo umetumia dawa siku ngapi?
Tangu siku nimekuja hapa
Mm.
tena, hata kipindi kile namtengezea mume wangu, hata nilikuwa nakunywa kunywa na kunywa kunywa namuibia ibia, si ndio maana alikuwa mara kwa mara anakuja kuchukua.
Au unamuibia naye?
Sasa nilikuwa nikinywa naona kidogo hata kwa sababu nilikuwa kuna kipindi nilikuwa nikilala nasikia mpaka saa ingine moyo unafanya pu pu, naweza nikalala usingizini nikishtuka hivi unasikia pu pu, mara saa ingine miguu nikilala nasikia kama vile ile ni mpaka niinuke kwa nguvu nisimame chini.
Mm.
Hiyo hali nikaanza kuiona inapotea, na ile kushtuka shtuka nikawa nikasema hii dawa nikaendelea nao kunywa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata siku ile nakuja hapa nilikuwa tayari nimeshaanza kuinywa ya nani hii kumwibia ibia.
Mm. Aha.
Ehe. Kwa hata siku nimekuja vile ulivyoniambia, basi nikawa naendeleza tu asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Nikipika napika nyingi namwekea yeye na mimi nakunywa.
Eh.
Mwekea na mimi najiwekea hivyo hivyo. Sasa naombe Mungu, matatizo haya.
Mm. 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 Changamoto.
Changamoto, changamoto.
Mm.
Hata yeye nilikuwa sijamwambia hili tatizo kwa sababu anajua tu ni uvimbe uvimbe.
Mm. Mm.
Nimeenda kufanyiwa pale, nilipokuta tatizo nikasema nimwambie mwenyewe ana tatizo, nimuongezee tatizo atachanganyikiwa.
Itachanganyikiwa. Mm. Mm. Mm.
Alafu ajui ananisaidiaje.
Mm.
Wakati hata yeye mwenyewe alikuwa hajaanza hapo.
Mm. Mm.
Da, nikasema acha. Nimemficha mpaka hivi hajui. Sasa ile maumivu ambayo si ule uvimbe naona kama unataka kurudi. Maana hospitali walisema kama unaweza unajirudia rudia.
Mm.
Maana haya maumivu nayasikia tena hivyo, lakini hajui tatizo.
Mm. Mm. Mm.
Nimemficha nikasema Mungu anisaidie.
Mm.
Nikipona nitamwambia.
Mm. Okay. Kwa hiyo utamwambia kwanza ulikuwa unamuibia dawa. Kwanza utamwambia nilikuwa unamuibia dawa.
Kwa naona sema nasema hii dawa hata kwa watoto mbali sikuwa nasoma maelezo.
Mm.
Akasema hata wewe mwenye matatizo ya kulipuka lipuka moyo, hii pia inaweza kama kusaidia. Kwani nilikuwa namuibia naye anaona pale. Nikipiga nikiweka kwenye chupa naipeleka vikombe viwili, nikimiminia na mimi namimina na kaa vile vile kama ninavyomwekea yeye.
Eh.
Na mimi nakunywa, nimesoma maelekezo, iweje iweje, basi na mimi ndivyo hivyo.
Mm.
Nafuatisha yeye. Kwa Mwenyezi Mungu akinisaidia, nitamwambia hili tatizo kwamba nilikuwa na hivi na hivi, lakini kwa sasa hivi naogopa.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Nitamchanganya.
Mm.
Mm.
Okay.
Mm.
Mm.
Kweli dawa ni nzuri, maana hata mwili unasikia uko vizuri tu.
Mm. Mm.
Yaani kusema kama napata sijui homa, mi sisikii, sijasikia homa muda.
Mm. Mm.
Sijaugua homa muda, na tangu nimeanza kutumia na hivi ndo sisikii kabisa, wala kusikia sijui kichwa.
Mm.
Hapana.
Mm.
Mm.
Okay.
Mm. Naona ziko vizuri sana. Mm. Mm.
Na huko ulipogundua tatizo walikupa dawa zao zile au hawakukupa?
Mm. Nilipogundua hili tatizo kaniambia nikakae baada ya miezi 3, si hivyo ushaonekana hivyo, nakwambia ukae baada. Kwanza nilivyogundulika hivyo, yule daktari alinifanyia ni wa Muhimbili, ila huwa anakuwa ana kule Kitonga, Gongo la Mboto, ana kule TMJ kliniki zake, lakini anakuwa yeye ni daktari wa Muhimbili.
Mm. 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 Mm.
Akaniambia inabidi sasa tufanyaje, tukufungulie faili Muhimbili, kwa sababu mimi mwenyewe niko Muhimbili.
Mm.
Akanifungulia faili. Sasa nifungulia faili, siku nimeenda nikaanza kupima kufanyaje. Wakasema sasa mimi tukuangalie tena labda kinaweza kuwa kimerudi kwa sababu muda wa miezi 3 umeshapita.
Mm. Mm. Mm.
Nikapima vipimo vyote kwamba kwa ajili ya kwenda tena nani. Mimi nikaogopa sana kwenda. Sasa naenda kule.
Mm.
Afu nikaambiwa kuna dawa, sijui dawa gani ninunue ambayo ya kunywekea.
Mm.
Sio nikahisi kama ni zile dawa za nini unasema.
Mm.
Nikaogopa.
Mm.
Nikarudi sasa nikawa nawaza niende kule na wanasema ukishaanza madawa ya kule tena kuja kubadili.
Mm.
Nichanganyikiwa, yani mwenyewe nichanganyikiwa sana.
Mm.
Sasa tu nilivyoona ukaanza nikawa nasoma vile vipakiti vile vilivyoandikwa, nikaona kwamba una dawa pia zinaondoa hilo tatizo.
Mm.
Ndio maana nikang'ang'ania sasa nije huku.
Ah, okay.
Nikakazana tu naumwa mimi nasikia maumivu sana, nasikia vile nini?
Mm.
Anipe hela nije.
Mm.
Kwa kule sijarudi tena.
Okay.
Kwa hata dawa zao wanazotumia hata sizijui. Sijui wanazopewa. Sizijui. Sikurudi.
Ah, okay.
Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Grupu lako la damu umesema ni grupu gani?
Be?
Grupu lako la damu umesema ni grupu gani?
Hey.
A.
Mm.
Sasa mi nitakupa siku 15.
Mm.
Siku 15 ni kupima, nikiona kama ninavyoona leo, basi nitakupa miezi 3.
Mm.
Baada ya miezi 3 biashara tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo hapa sioni kama wewe ni positive. Kwa hiyo piga picha ukamwambia mumewe, bwana,
Mm.
zile dawa nilizokuwa nakuibia, mimi nilikuwa na changamoto hii, nilikuwa naogopa kukwambia, sasa hivi niko vizuri.
Mm.
Kwa hiyo mzigo mmoja umeondoke.
Kwa nimepona?
Uko safi.
Nani tatizo hili la kansa? Silikuwa ni kansa hii.
Yote ambayo ulikuwa nayo hapa.
Nimepona.